Wewe dadi, hem twende ndani bwana.
Kaka, umenikosea. Umenikosea sana. Yaani sijaona sababu ya kumia kukosa msiba. Msiba baba nimekosa, msiba mama nimekosa, na msiba dada, na dada tena. Kwa kweli umenikosea sana.
Dadi, unategemea nitakupa taarifa ya msiba wa baba au msiba wa mama ikiwa una mitihani? Alafu isitoshe baba na mama tulienda kuwazikia kijijini kiasi kwamba mitihani ingekupita. Unategemea nikupe taarifa ya dada amefariki, dada mwingine kafariki, wakati ni kipindi cha mitihani tayari imeshafika? Nisikilize dadi, kuna maisha mengine baada ya msiba. Leo hii ungekosa mtihani, tayari msiba ushatokea. Huoni kama ulikosa vitu viwili? Hem, calm down. Msiba ushatokea tayari, haina jinsi.
Sawa. Kwa hiyo umeona sana elimu ndio bora kuliko ni msiba ndugu zangu. Msiba mama, msiba baba, hata msiba dada, yote mimi nimekosa. Hata sawa, sawa. Kwa hiyo umeona sana bora, yaani ni bora ningeona, yaani bora ningekosa mitihani.
Tayari msiba uzuiliki, yani kikipangwa kifo basi kimepangwa.
Sawa. Umeamua.
Nisikilize. Sawa, leo utanilaumu mimi, lakini kesho yako utajua umuhimu gani umefanya hicho kitu. Lakini nataka nikwambie tu, wewe usiwe na wasiwasi wala usiwe na mashaka yoyote. Mimi nipo, mimi nitasimama kama baba, nitasimama kama mama na kwako wewe. Kwa hiyo hebu tulia. Nafikiri vitu vingine ni vitu vya kuzungumza tu. Tulia dadi, shida nini? Kuna maisha mengine baada ya hapa. Wewe utaoa, utakuwa na watoto wako, watahitaji wapate chochote kutokana na wewe, kutokana na elimu yako. Leo mtihani umekupita, msiba umepita, unategemea nini? Haya, tunaona makaburi hapo nje. Wakati huo mtihani ungekuwa tayari ushaukosa. Unategemea ungeishije? Pesa ngapi ambayo tunapoteza? Nisikilize, mimi ni kama kaka yako, lakini sasa hivi ni kama baba kwako, lakini pia ni kama mama kwako. So kwa sababu ishatokea, wewe ni mdogo wangu na mimi itabaki kuwa kaka yako, na sasa hivi sio kaka tu, ila nitakuwa kama baba kwako. Kwa hiyo nakuahidi kwamba hautokosa chochote ambacho utahitaji. Chochote ambacho wewe utakihitaji, basi nitasimama kama baba. Kwa hiyo sina budi kusema I'm so sorry, kwa sababu tayari yote yamepita, lakini yote kwa faida yako wewe mwenyewe. I'm so sorry. Uko wapi ukubwa wenu? Huo Mungu wenu uko wapi? Mpaka sasa hivi nimeshapoteza watu wangu. Nimempoteza baba yangu, nimempoteza mama yangu na dada zangu pia, lakini sijaona majibu yoyote. Bado malengo, nia, vitu ninavyovihitaji bado sijakamilisha. Nini sasa ahadi yenu? Iko wapi ahadi yenu? Wapi? Huo Mungu wenu, ufalme wenu uko wapi? Mpaka sasa hivi sioni kitu chochote. Sioni kitu chochote zaidi ya hasara tu. Sioni kitu chochote. Nimepoteza baba yangu, nimepoteza mama yangu na dada zangu pia, lakini bado vitu ninavyovihitaji sijavipata. Ninachokihitaji hakuna hata kimoja. Wapi? Wapi ukubwa wenu? Wapi ufalme wenu? Wapi? Nabaki mwenyewe, sina chochote, sina lolote. Wapi? Wapi? Wapi?
Wewe ni nani hata utupangie sisi namna ya kufanya? Kafara uliyoitoa haifikii hata robo ya hazina nayokwenda kukupatia. Hivyo basi, ya kupasa kutoa sadaka nyingine, na sadaka hiyo itaitwa kafara ya mkalanga. Ya kupasa kumwaga damu za watu watano ili kafara yako ikamilike, na mtu wa kwanza kumwaga damu huyo atakuwa ni chaguo letu sisi wenyewe, na hao wanne waliobakia ni lazima watoke katika mzunguko wa damu yako.
Chidi. Shuka bwana ndoto. Maembe hamna kushuka. Maembe bwana. Shuka, wewe nenda. Haya, utajua mwenyewe. Mimi nakwambia tumboka hapa. Unajua wewe kama unabaki. Wewe Chide. Ah, kitu mengine bwana na kila siku nyingine siji nawe tena. Maembe. Haya, kama maembe ndio chakula.
Wewe, wewe. Acha utani wewe. Wewe. Magonya. Wewe. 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 Magonya. Wewe. Magonya. Wewe. Wewe, acha utani bwana. Wewe. Hii wewe. Wewe. Haya. Magonya. Magonya. Magonya.
Hello. Vipi? Mtoto amefanyaje? Anaumwa, nikutumie hela sasa hivi kumpeleka hospitali. Nikutumie hela sasa hivi kumpeleka hospitali kama anaumwa. Shida nini sasa? Hebu toa maelezo, mtoto amefanya nini? Mtoto amefariki? Wewe, wewe, nisikilize kwanza.
Tamaa, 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 eti tamaa mbaya. Yani nimeua mama, nikaua tata na tata, nikaua baba. Tamaa, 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 tamaa mbaya. Tamaa, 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 eti tamaa mbaya.
Hivi ndugu yangu, kitu mlichokifanya wewe na kaka yako, huoni kwamba ni kitu cha aibu sana hapa mtaani?
Bwana shemeji, unanichanganya, unachoniambia tumefanya kitu cha aibu mimi na kakaangu kitu gani?
Usiniite mimi shemeji, ushemeji wetu sisi tushauzika. Baada ya mtoto kufa ndio ndugu nao umekufa hivyo hivyo.
Bwana shemeji, bado unanichanganya. Hujaniona mimi wala kakaangu kwenye msiba. Msiba wa nani?
Yaani mtoto Magonya amekufa, sio huyu, sio kaka yake. Wote hawajatimba msibani, hawaje haja.
Magonya amefariki.
Unaniigizia, si ndio?
Yaani
Sasa sikiliza, mwambie wewe kaka yako, si ndio? Kama alivyokaa kimya msibani, si ndio? Aendelee kukaa kimya hivyo, na mkiniona mtaani ndo ndugu tena, sitaki chobo. Nguru vanga wewe, ninakwambia hivyo.
Mwanashemeji. Mwanashemeji.
Usiniite shemeji kunguru wewe.
Oh, kiukweli mimi sijui chochote na ndo nani ndo yani sijui chochote najua. Na kwa nini mimi kaka hajaniambia? Eh? Na maana gani kaka mimi hajaniambia kwa mwanae amefariki?
Unajua unachosema hiki.
Shemeji, nimekuja hapa nikuja kukupa pole ya msiba. Na nimekuja kukuomba radhi kuanzia mimi pamoja na ndugu yangu. Kiukweli kabisa mimi taarifa msiba sikuijua au sikuambiwa, na laiti ningeambiwa mimi ningefika msibani. Nisiongee maneno mengi sana, sije nikakuchosha, kwa sababu hapo ulipo sijui hata nisemaje, umechoka zaidi. Kubwa na cha zaidi kuja mimi hapa na kuonana na wewe nikukuomba radhi tu, naomba utusamee, tena utusamee sana na unisamee na mimi. Yangu ndo hayo tu shemeji.
Umemaliza?
Nimemaliza shemeji.
Tamaa, eti tamaa mbaya,
Shemeji. Shemeji. Shemeji.
Halo? Ndiyo, maraba. Salama kabisa. Sasa hivi Bella, kwa nini tangu mlipowazika wazazi wenu hamji kuangalia maendeleo ya haya makaburi? Sio kwa nini nyinyi mmezika wazazi wenu huku hata kuja kuangalia makaburi yanaendeleaje hamji? Inatakiwa mwe mnakuja kuangalia yanatitia au vipi? Sasa naongea kama shangazi yako. Haya makaburi yameshatitia. Nataka utume hela sasa hivi, nahitaji kununua huku material. Nahitaji tununue material ili tuweze kujengea haya makaburi. Haiwezekani makaburi yakakaa hivi bwana. Tuma sasa hivi ndo nishakwambia.
lakini bado tamaa, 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 tamaa mbaya, eti tamaa.
Dogo. Nimekuita. Kuna taarifa sio nzuri kidogo.
Taarifa gani tena?
Oh, amenipigia simu baba mkubwa mzee Njame. Amesema kwa maelezo yake, amesema shangazi alitumiwa pesa, akaenda kwa wakala, wakati anakabidhiwa pesa hali ikabadilika, ikampelekea kupoteza maisha yake. Kwa hiyo mauti imemkuta kwa wakala.
Shangazi amefariki?
Kwa hiyo kinachoniumiza kichwa, sina pesa, nafikiria mwenyewe unajua juzi tumetoka kutuma pesa. Kwa hiyo kule wanahitaji pesa, wanahitaji michango, wanahitaji watu kwenda, lakini sina pesa kabisa.
Habari wakati mgumu sana. Acha kwanza nipumzishe kwanza akili yangu. Alafu baada ya masaa 2 au nusu saa tutajua cha kufanya.
Sawa. Sasa kama kumbe hujaenda kazini?
Leo siko sawa, kwa hiyo nataka tu nipumzike kwanza.
Samahani, lakini jana usiku ulitoka nje.
Hapana.
Kuna muda fulani niliamka hapa nilienda kuchukua maji sebuleni hapo kwenye friji. Cha ajabu niliona mlango upo wazi. Alafu nilichungulia pale kwenye dirisha pale. Nilimwona mtu pale kwenye makaburi yake na dada yale.
Makaburi ya dada. Msubiri. Huyo mtu yukoje yukoje?
Kwa kweli sijamuona, hata uso wake sijamuona. Ila nilijitahidi sana kumchungulia. Sijamuona uso wake. Sasa nilikufikiri wewe umetoka nje.
Hapana, sikutoka. Labda nikwambie kitu sawa. Unajua huu mtaa wetu hapa kuna washirikina sana. Kwa hiyo na wanatuandama sana sana sana. Kwa mimi nafikiri sikuumize kichwa. Wewe fanya mambo yako, acha nipumzike.
Karibu rafiki yangu. Jisikie huko nyumbani. Hapa ndo kwa shangazi yangu, ndo napoishi mimi hapa. Kwa hiyo bado naishi hapa ndani ya mwezi mzima. Kwa hiyo tu kuwa na uhuru.
Mimi nashukuru. Nadhani shangazi yako wewe, shangazi yangu mimi. Na mimi hapa nitakuwa nafika muda wowote mpaka utanichoka hapa. Nikija hapa nakuuliza tu, mama mchungaji yuko wapi?
Huwezi kuchoka bana.
Kweli lazima nije hapa. Yaani utanichoka wewe kiukweli.
Kwa hilo achana na hilo kwanza. Rafiki yangu, kwanza nikupongeze. Nashukuru sana kwa kunikubalia ombi langu nilipokuomba na mazungumzo na wewe, na hujapuuzia kweli, umekuja ili usikilize mazungumzo ambayo nataka tuzungumze.
Kweli mimi mwenzio nazidi kuchanganyikiwa. Nazidi kuchanganyikiwa, yani sielewi nianzie wapi na nimalizie wapi. Kipindi kile tulikuwa kule shule, kuna ndoto ambazo nilikuwa naziota, na hizo ndoto nimeziota sio mara moja tu, nimeziota zaidi ya mara tatu. Nilijitahidi ili nipate muda wa kuzungumza na wewe, ila nikafeli, ule muda nimekosa. Na ni Mungu tu, kusudi la Mungu amefanya mpango na leo tumekutana. Tunamshukuru Mungu kwa hilo. Rafiki yangu, ndoto ya kwanza ambayo nilikuwa naiota mimi, niliota kuna mtu ambayo ana mavazi meusi. Yaani anavaa meusi, yeye tu kila kitu kwake ni kieusi toka juu hadi chini meusi. Yule mtu alikudumbukiza wewe kwenye shimo. Alipokudumbukiza kule kwenye shimo, alikuwa anakufukia. Mara ya pili usiku tena nilipolala nikaota tena mtu yule yule, mavazi yale yale, nilikutana naye mimi hapa, nilikutana naye na tulikuwa tunagombana pale. Tulikuwa tunagombana, yeye alikuwa anatumia nguvu zake za giza, mimi nilikuwa natumia nguvu zangu za Biblia. Kwa hilo yeye alinishindwa. Aliamua tu aachane na mimi, akaendelea na safari yake na mimi nikaendelea na safari zangu. Na isitoshe, kibaya zaidi, nikamuota tena yule mtu katudumbukiza wote sisi, wewe na mimi, kwenye shimo na anatufukia. Tulijaribu kupiga kelele kuomba msaada ili mradi labda huyu mtu atatuonea huruma, atatuasha. Kumbe tulikuwa tunapoteza muda tu pale. Sisi tukizidi kupiga kelele, yeye pale ndo alikuwa anazidi sasa kutufukia. Sasa kwa hiyo mimi ndugu yangu, kiukweli mimi nazidi kuchanganyikiwa. Hiyo ndoto sielewi, yani sielewi inamaanisha nini?
Nimeamka usiku, nimetoka chumbani kwangu ili niende chooni. Ghafla hivi nikapiga macho sebuleni, nikaona mlango wa sebuleni upo wazi. Nilirudi nyuma nikajiuliza, ni kitu gani? Mbona mlango upo wazi? Kwa kweli nilisogea kidogo kidogo mpaka dirishani. Nilichungulia dirishani. Nilimuona mtu huyo huyo ambao unaosema wewe amevaa mavazi meusi kuanzia kichwani mpaka miguuni.
Jesus.
Alafu na hata unaniambia huyo mtu pale umemuota. Hapo ndipo unaponichanganya.
Yani amina. Yani kiukweli Mungu ni mkubwa kweli kweli. Na ila usiwaze sana. Mimi naamini Mungu yupo pamoja nasi. Imetokea kwenye ndoto, ikafikia hatua wewe sasa yule mtu umemuona live. Inamaanisha Mungu yupo upande wetu. Kwa hiyo usiwaze sana. Kikubwa tu ni kumtanguliza yeye Mungu na kumuomba zaidi hapo, ili awe anatuonyeshea mambo mengine na sisi tuwe tunamuomba mara kwa mara, dakika na dakika, sekunde na sekunde. Kwanza ulisema pale unaishi na nani?
Pale mimi naishi na kakaangu.
Sawa sawa, unaishi na kaka. Ila naomba tu unipe nafasi kama ikiwezekana. Ila naomba tu iwezekane. Naomba nafasi, wewe, mimi, tushikane mikono, twende tukafanye maombi pale kwako.
Tamaa, yote tamaa, eti tamaa mbaya.
Mke wangu, hata ukikasirika haiwezi kubadilisha mustakabali kwa hili jambo lilotokea. Ni kweli nilikuahidi, Lakini ninaona mambo yangu yamekwenda ndivyo sivyo.
Mume wangu, nitaachaje kununa? Kwa sababu najua kabisa watu wa mapambo nataka niwalipe. Nimewalika watu, nataka waje. Na nishaandaa kila kitu, nataka vitu vingine nataka tulipie. Na nategemea hiyo hela. Nafikiri tutafanyaje? Na nitafanya nini? Unataka unitie aibu mbele marafiki zangu?
Mke wangu, kikweli nilikuwa na uhakika na hili jambo ninaloongea. Nilikuwa na uhakika wa kupata pesa. Lakini mke wangu, kama nilivyokuambia, mambo yamekwenda ndivyo sivyo. Naomba unisamehe tu mke wangu. Na isitoshe mipango yangu haijakaa sawa, ila nina wazo. Hakuna mtu yote ambaye unaweza kumwazima hiyo pesa. Baada ya wiki moja tu nitakuwa nimerejesha.
Nishampata. Yupo binamu yangu.
Basi fanya hivyo. Ongea naye baada ya wiki tu yale yote nitakuwa nimesharejesha mke wangu. Sio, umenielewa?
Ngoja basi nimpigie simu nione kama anaweza kutusaidia au la.
Sawa. Pesa tena.
Vipi, bado umenuna?
Aka, kwa nini nunua? Sijanuna wala nini.
Jicho hilo mtoto.
Mbona mguu umekauka hivi jamani?
Sasa sijapaka mafuta.
Kumbe ndo sijapaka mafuta.
Ndio jicho hilo.
Niache huko. Oh, message imeingia jamani. Du, alafu katuma hiyo.
Ametuma.
Du, tayari. Katuma tena na kutolea.
Okay, tunafanya sasa?
Basi fanya haraka, nenda katoe tuweze kulipia mapambo hayo na ukumbi. Maana watu wanasubiri tulipe kabisa, na afadhali.
Oh.
Na mangu si unajua asili.
Ndio.
Haya, kalipie basi haraka.
Okay, sielewi, nakuja sasa hivi sawa?
Poa.
Wada. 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 Wada nini? Wada. Wada. Wada, tulia mama. Nini? Wada. Tulia sasa. Tulia. Wada. Wada.
Eti tamaa mbaya, yani nimeua mama, nikaua tata na tata, nikaua baba, lakini bado bado tamaa, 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 tamaa mbaya, eti tamaa, ah, tamaa, tamaa, ah, tamaa. Eti Mola wangu nipokee, hey, nijue hatima, hey, hey, Mola wangu, hey, hey, nijue hatima, hey. Mtoto wangu nimekosa na shangazi ameshakwenda na hata dada amekwenda, lakini bado bado eti kafara ya mwisho bado, kafara ya mwisho bado, kafara ya mwisho bado, bado bado bado, yote tamaa, tamaa, yote tamaa, eti tamaa mbaya.
Halo Kevin. Ndugu yangu. Ndugu yangu, nyumbani kuna tatizo mzee. Issue ilikuwa hivi. Mimi nimetoka, nimeenda zangu lodi kule, nilikuwa nimeenda kutoa hela. Lakini baada ya kutoa hela nimekuja nyumbani ndugu yangu kumkabidhi tu mke wangu hela. Mambo yakabadilika kabisa, akaanza kufurukuta nini na nini na nini. Ndugu yangu, nimepambana kadri ya uwezo wangu ndugu yangu. Hapa anapokuambia ndugu yangu amefariki. Mke wangu amefariki ndugu yangu.
Sawa kaka. Utakuja eh? Sawa, niko nyumbani, njoo rafiki yangu hapa, yani nimeshachanganyikiwa, sina mbele wala nyuma, sielewi ndugu yangu. Sawa, utanikuta nyumbani, sawa. Haya. Wada. Wada. Wada.
Bado kafara ya mwisho bado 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 yote tamaa, tamaa, yote tamaa, eti tamaa mbaya.
Salama. Karibu. Karibu sana. Karibu sana.
Asante.
Niambie.
Nilikuwa tu na shida na nilikuwa namuulizia dadi.
Dadi. Dadi ametoka ila mimi ni kaka yake. Kwa sijajua labda ulikuwa na shida gani?
Hapana, nahusiana tu yeye na mimi. Nilikuwa na mazungumzo na yeye.
Au mimi sistahili kujua hata kidogo.
Hapana.
Wewe ndo Selena?
Mimi ndo Selena.
Okay. Sasa nataka nikwambie kitu kimoja. Kuna vitu ambavyo hivyo mnavyojadili nyinyi wewe na mdogo wangu, mimi sivihitaji. Na sivihitaji vifanyike kwenye nyumba yangu. Na ili ujue kama sihitaji, hata wewe mwenyewe sitohitaji ukanyage tena kwenye hii nyumba. Unaona inafanania na kanisa hili? Inafanania na kanisa hili? Na kingine nataka nikwambie, yule ni mdogo wangu mimi. Sihitaji uwe na ukaribu na mdogo wangu. Nakwambia tena, sihitaji uwe na ukaribu na mdogo wangu. I swear nitakugonga. Nyumba hii nimejenga mimi mwenyewe. Yule ni mdogo wangu mimi mwenyewe. Nilimsomesha kwa pesa zangu mimi mwenyewe. Na yuko hapa kwa sababu ya kwangu mimi mwenyewe. Sasa wewe, hiyo miguu yako ambayo unaiona wewe na hicho kichwa chako na nywele zako hata mashule hata kwenda saluni kuzisafisha, I swear nitakugonga wewe bwege. Usikanyage tena kwenye nyumba yangu. Huo mara yako peleka mbele. Si unanielewa vizuri wewe? Leo nakwambia tu hivi kawaida. Ila siku nyingine nitakuelekeza kwa vitendo. Alafu utajua mimi ni mtu gani, mimi ni mtu wa design gani. Sijui unanielewa vizuri. Sasa ole wako nione unaleta tena ngwara zako kwenye nyumba yangu mimi.
Lakini bado bado eti kafara ya mwisho
Ole wako nione tena vikao vyenu mkikaa wewe na mdogo wangu. I swear.
mwisho
Si masiara hivi ninavyozungumza.
bado tamaa, tamaa.
Nitakugonga. Sasa chukulia kama mimi naongea hivi pumbalesi. Ila siku nikikukamata na nikikugonga ndio utajua naongea na maanisha au la. Toka. Toka. Asante, nyumba yako hii. Wewe binti, wewe Selena.
Nimefanya kila ulichoagiza, nimetimiza, lakini bado ninavyovihitaji havijapatikana mpaka sasa hivi. Ninavyovitaka sivioni hata kimoja. Sijajua tatizo ni nini.
Hujakamilisha.
Nini tena bado?
Inatakiwa ipatikane kafara ya mwisho.
Kafara ya mwisho?
Ukitimiza kafara ya mwisho, kila kitu kitakuwa kiko sawa. Umenielewa? Kafara ya mwisho inatakiwa uifanye kikamilifu, kila kitu kitakuwa kiko sawa.
Dad,